Kwenye vichwa vya watu wanapata wakati mgumu sana katika taifa la Urusi. Si watu wote virus wataingia kwenye akili zao, si watu wote ni akili kuambiwa. Hapana, kuna watu wanafanya wanachojua na wanajua wanachofanya. Nukta yangu ya leo ni moja tu. Jaribio la ushindi limekamilika. Tumeonesha namna gani tunaweza kumsaidia mtu kwa siku moja kuondokana na mistari miwili na kuacha mstari mmoja. Lakini kutoa ufafanuzi na kushukuru kwa wale wanaoniletea taarifa kuwa Msigwa wanayekushambulia ukiwa live TikTok na mitandao mingine, kumbe na wao wanafanya vitu hivi. Lengo langu kuambia wao na kuwashauri hao wanaofanya hivyo, hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti, lakini kubwa zaidi ni kuwa na silaha madhubuti. Ndio maana nikatoa mfano wa adui anapokuvamia, anaposhambulia, ukiwa mpiganaji mzuri lazima utakuwa makini, utasikiliza silaha anayotumia, utatafuta silaha bora zaidi, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Mwenye kujitambua anapoingia vitani anakwenda kushinda. Lakini ukifikiri vita ni drafti, ukilipanga vibaya itakula kwako. Wajibu wao ni kutafakari kwa kina, kutoa kitu bora zaidi kuliko alichokitoa Msigwa. Hilo ndo jambo bora. Kwa hiyo ninawakumbusha na mimi sikubali, ni ukweli, hata wewe unamiliki nyuklia, baadhi ya watu siwakubali kutokana na taaluma zao, sikubali tunavyoishi, kwa sababu elimu ni taa. Kama mtu mwenye taaluma ya uchumi mfano, ikawa jamii yake au taifa lake lina changamoto ya uchumi, inawezekana kwenye taifa hajapewa nafasi, huwezi kumlaumu, lakini kwenye jamii yake kukawa kuna changamoto ya uchumi, maana yake elimu yake haina tija yoyote. Na ndio maana nikatoa mfano, watizame hata wanasiasa wa Tanzania, asilimia kubwa utizama kasoro na mapungufu.